Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yes, naamini kwamba uko fresh na kila kitu kinaenda kwenye mstari wake, au sio bwana? Lakini kama ni kinyume na hapo, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na majukumu ya kujenga taifa na shughuli zako binafsi yaweze kuendelea kama kawaida. Kupitia Umela Media, Swax ID nimekusogezea story kutoka kwake Eric Omondi, moja kati ya wachekeshaji maarufu sana barani Afrika, anatokea pale nchini Kenya. Na leo bwana Eric Omondi amekuja na mpya sana kwenda kwa msanii ambaye anafanya fresh na yeye anaitwa Willy Paul. Naamini kwamba unamfahamu Willy Paul. Kuna ngoma kadhaa amewahi kuzifanya huko nyuma. Moja amewahi kufanya na Nandy kutoka hapa Tanzania, nyingine amewahi kufanya na Aslay kutoka hapa Tanzania na wengine kibao barani Afrika amefanya nao. Sasa kama unavyojua ni kwamba Eric Omondi amekuwa akizungumza sana kuhusiana na music industry nchini Kenya, akisema kwamba hivi sasa wameshuka kwa kiwango cha chini sana na hawafanyi poa kama ambavyo walikuwa wanafanya hapo awali. Na kuna time mpaka ye mwenyewe pia alikuwa kwenye mitandao yake ya kijamii anasisitiza sana kwamba wasanii wa Kenya wanatakiwa wainuke na wafanye muziki kama ambavyo wanafanya wasanii wenzao wa Tanzania hasa hasa, kwa sababu inaonekana kwamba Tanzania ndio inafanya poa sana kwenye muziki kwa hapa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini pia leo Eric Omondi bwana amekuja kumzungumzia msanii Willy Paul na kumwambia kwamba huyu jamaa amepambana vita vingi sana kutoka kwa mashabiki, lakini pia baadhi ya mashabiki lakini pia kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitaka kumwangusha, lakini yeye kama Eric Omondi anaona kwamba Willy Paul ndo mtu pekee ambaye kwa hivi sasa anaweza akarudisha mziki wa Kenya kwenye chati kulingana na uwezo wake ambao upo nao. Anaamini kwamba kitu ambacho amekuwa akikilalamikia kwa muda mrefu kwamba wasanii wa Kenya wanashindwa kufanya smart sana kwenye soko la burudani barani Afrika. Anaamini mtu pekee ambaye ilo jukumu anaweza kulibeba kwa hivi sasa ni Willy Paul. Kupitia ukurasa wake wa Facebook ameandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Willy Paul na namna ambavyo anamjua. Anasema kwamba yeye binafsi Willy Paul amemfahamu mwaka 2012 na alikuta ana perform au anafanya performance kwenye kanisa moja huko linaitwa Mavuno, unaona bana. Na tokea siku hiyo ndo siku ambayo alitambua kwamba Willy Paul yani anafanya sana kazi kwa bidii, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wana mwendelezo na wanaamini kwenye kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya, unajua zile. Lakini anasema kwamba tokea amemfahamu Willy Paul amegundua kwamba ni msanii ambaye anapitia vitu vingi sana. Wapo baadhi ya watu wanaotaka kumshusha lakini wanashindwa. Walijaribu kumpusha watu kutoka kwenye kuimba gospel, unaona wakaweza, lakini pia walivyomleta kwenye muziki wa kidunia huku na kwenyewe bado wanataka kumwangusha, lakini wanajikuta wanashindwa. Lakini yeye binafsi anaamini kwamba Willy Paul ndio mtu ambaye anaweza akarudisha muziki wa Kenya kwenye chati na ukafahamika kama ambavyo ulikuwa unavuma hapo awali. Bana. Na ameandika ujumbe akasema kwamba the first time I saw this guy was at Mavuno Church South C in 2012 while he performed Situlia. I want to submit to you that Willy Paul is with all honesty the most hardworking and consistent Kenyan musician ever. He has fought battles none of us would have ever won. The entire industry has more than one us ganged up against him, but he's still here today. Somehow I saw and personally I witnessed it. In the gospel industry tried to destroy him and finally managed to push him out. The guy is extremely talented and full understands showbiz. His song with Alain was the first ever Kenyan song to hit 20 million and more. Why do we fight Willy Paul? Why do we hate on him? I'm not prophet, but mark my words. The salvation of this dead music industry will very soon come from this guy.
Keep going, you are almost there. Akamaliza kwa kuweka bendera ya Kenya. Kwa hiyo anaamini kwamba Willy Paul ndo mtu pekee ambaye watu licha ya kumrushia vijembe kibao, lakini inatakiwa watu wanukuu maneno yake kwamba Willy Paul ndo mtu pekee ambaye atarudisha muziki wa Kenya kwenye chati. Wewe binafsi una maoni gani kuhusiana na issue ambayo Eric Omondi ameizungumza au ameiandika? Na niambie pia uko maeneo gani wakati unatoa maoni yako, nitapitia comments alafu itakuwa fresh sana. Usisahau pia kubonyeza neno subscribe hapo chini. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa zote pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa kupitia hapa Umela Media, na kila kitu kitaenda fresh kabisa. Ciao, let's meet next time.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.